KASACO TV, we make it happen.
Yo Timo.
Oya.
Bana, nyimbo imetoka Pombe bana. Zielezee basi angalau hata kwa ufupi Pombe wewe ulivyoitengeneza mpaka ikakamilika.
Ah, sema mwanangu. Da, umenitime, overtake.
Nimepiga umo umo.
Du.
Comment yako ni ipi?
Pombe waliua. Waliua, sio mbaya. Kusema kweli kuna ile hali unakuta mnapokuwa mnaandaa mziki lazima changamoto ziwepo.
Of course.
Lakini waliua. Vijana walifanya kweli.
Tupe story kidogo basi angalau hata studio vibe na vitu kaa hizo.
Asema mwanangu, ile siku mwanangu, vijana walikuwa na vibe.
Kweli.
Hususan ni pale kipindi mabosi walikuwepo wote. Kuna ka energy fulani kalionekana pale.
Bana. Kila mmoja alitaka kuonesha uwezo wake.
Sema mwanangu waliua. Waliua kweli, kusema kweli waliua.
Okay. Ulitarajia video itakuwa ya aina ile au ulitarajia kwa udogo zaidi ya pale?
Yani mimi nilikuwa natarajia video, nilikuwa nahisi video itakuwa kubwa sana sana kutokana na namna walivyokuwa wamepanga budget. Na of course ukiangalia boss aliweka kibunda, Maokoto, aliweka maokoto, lakini mimi naona kwenye video
Maokoto baba. Anyway,
nilitamani iwe kubwa zaidi.
usituchoshe bana, usituchoshe. Nitakutaka siku nyingine tulizungumzie hilo. Leo bana tupo na wageni ambao naamini kwa namna moja ama nyingine utakuwa unawafahamu. So nikaribishie wageni and then tuendelee. Wewe tuache kidogo, wewe tutaendelea na wewe siku nyingine.
Jamani wageni karibuni.
Karibuni sana jamani.
Mje City.
Yeah. Sogeni jamani. Mbona umeacha gita mzee wangu? Ah.
Sema wewe jamaa.
Yo.
Hamna noma mwana.
Ududu kaka. Yeah, huh? Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Kwanza mnajisikiaje? Poleni kwanza na safari na vitu kaa hizo. Jua, unajua siku hizi jua linawaka huko mtaani, so pole pole.
Hatari sana.
Jua linawaka so poa. Kwanza kwa ambao hawawafahamu wangependa tutumie nafasi hii kujitambulisha kwa watu ambao inaweza kuwa labda ndio mara ya kwanza wanatuona. Tuanze na dada hapo, anasema ladies first.
Kwa majina naitwa Kashindi Celestine.
Kashindi Celestine. Mbona huna AKA? Ed. Huna AKA kwa nini? Tumezoea watu wengi ambao wapo kwenye industry ya muziki ni lazima kuna AKA atakuwa na, yani Kashindi Celestine AKA au AKA Sele. AKA Sele. Kaka hapa.
Ya, mi naitwa Celestine BJ.
Wow.
BJ, yeah.
Kashindi Celestine
BJ.
Wow. Kwamba nyinyi ni ndugu.
Sana, ndugu kabisa.
Baba mmoja mama mmoja.
Kabisa.
Wow. Kaka hapa kwenye mic.
Ya, kwa majina. Ya, kwa majina naitwa Antoine Celestin. Yeah.
Jamani, mbona wote Sele sasa jamani? Ni kwamba nyinyi nyote ni familia moja
Familia moja.
Kabisa.
ambao ni mmeamua kutengeneza kundi kifamilia, right?
Naam.
Ili imekuwa inspired na nini? Nini kilisababisha mpaka mkaamua kama familia mtengeneze kundi yenu?
Ya, sababu kuu ni tunafanana. Kazi zetu zinafanana.
Kweli.
Kazi sio sura tu.
Hata sura mmefanana bana.
Ya, kazi kwanza. Ya, kazi zetu zinafanana. Kwa hiyo staili ya kuimba inafanana.
Okay.
Ya, tulihofia sana kuchangamana na watu fulani. Yeah.
Kwamba hakuna nafasi ya kumuongeza mtu kwenye timu yenu.
Inaweza ikawepo endapo atafanana na sisi. Yeah.
Kufanana nini na ninyi, uso au kuna kitu kingine?
Uimbaji.
Basi sawa bana, tusiwachoshe kwanza watazamaji. Tuwaaminishe kwamba ni ninyi sasa ambao tupo nao leo na mnaweza kufanya kwa chochote basi, angalau hata wanaita chorus au mashup, sijui vitu kaa hizo wherever.
Yeah, chorus.
Mnajua wenyewe mnahitaji.
Yeah. We take G up.
Yeah.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale, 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 mwambie Yesu atawale, atawale, wale
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale,
atawale, oh, say atawale,
atawale, atawale, mwambie Yesu atawale,
atawale, atawale, Yesu oh, atawale, Yesu atawale, oh, Yesu atawale.
atawale, atawale, mwambie
Wow. Jamani, kwamba ni ninyi hao? Mbona imesound kama kizungu fulani hivi, ni kama wazungu ndo wameimba.
Yeah. Ndo sababu kuu ambayo tufanya tuseme atakayekuja afanane angalau.
Okay.
Yeah, pamoja kwamba sisi wa ajabu sana, lakini angalau.
Ilikuwaje sasa kwanza, yani mpaka mkaamua nyinyi mtengeneze kundi tofauti na hizo sababu za kufanana na vitu kama hizo?
Kwanza tuliaso kwa mazoezi, tufanye mazoezi sana. Mazoezi huku tukimtanguliza Mungu. Yeah. Kwanza ili swala la uimbaji limetoka ndani kabisa kwenye familia. Yeah, ndani. Yeah, ukiangalia baba, mama wote waliwahi kuimba.
Okay.
Yeah, sasa hiki kitu kiliambukia, wenyewe hawajakifikisha mbali, lakini angalau sisi tuna maono ya kukipeleka sehemu. Yeah.
Okay. Ni kwamba hamna labda mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba ambaye labda mpo naye hapo, mmeamua tu watoto wa baba mmoja na mama mmoja muendelee kuishi kwa kawaida?
Hayupo.
Kwa nini? Ni kwamba hawafanani na ninyi, hawajui au vitu kama hizo?
Hawajui afu hawajihusishi na mambo ya kuimba.
Okay.
Kweli.
Kila mtu yuko busy na mambo yake.
Busy na mambo yake.
Dada hapa, nakumbuka sio mara ya kwanza tumekutana, right? Tumewahi kukutana back in the days, nakumbuka ilikuwa ni issues zinazohusiana na pwani, right? Iliishia wapi ile issue?
Ile issue ya pwani ilifika mahali pazuri, la bado wamechukua watu wengine.
Kwamba mloshiriki miaka iliyopita mpaka leo hamjaruhusiwa kushiriki tena mwaka huu.
Hatujaruhusiwa.
Okay. Ilikuwa imetokana na nini? Kwa sababu nakumbuka walikuwa wametangaza kabisa kwamba na wale waliokuwepo mwaka jana na mwaka huu watakuwepo.
Walikataa.
Okay. Ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri maana mara kwanza nilishinda. Ikabidi niwachie wengine na washinde.
Okay. Kaka hapa labda na wewe kwa upande wako.
Naam.
Ukiwa kama kaka sasa, hujawahi kushiriki kwenye mashindano yoyote ya muziki kama alivyofanya dada yetu hapa?
Yeah, sio muda mrefu sana, ni Jumapili. Ilikuwa ni tarehe 20 ndio ilikuwa finali yenyewe, alafu nilikuwemo katika watu waliofika kwenye finali. Yeah, tulianza watu ni mchujo, walichujwa watu 30 ndio walipatikana kwenye mchujo. Yeah, baada ya mchujo nilipita, Mungu amesaidia nikafika kwenye finali. Finali Mungu amesaidia nilipatikana katika wale washindi, nilikuwa mshindi wa 4.
Mshindi wa 4.
Yeah.
Wanachukua watano. Waliokuwa mbele yako unahisi walikuwa wanajua sana zaidi yako au kuna kitu kingine ambacho kipo hapo kati?
Yote yanawezekana. Kuhusiana na kujua, yote yanawezekana, yeah. Na si kubali kushindwa. Huyo sio mshindani.
Sio mshindani.
Yeah,
Hiyo nimeipenda. Kwa hiyo mmepata mshindi wa kwanza, mshindi wa 4. Maisha yakoje sasa? Mshindi wa kwanza na mshindi wa 4.
Yeah, mshindi wa kwanza, nimzungumzie kidogo hapo. Yeah, kwa mshindi wa kwanza kuna sehemu amesimama kidogo. Yeah, kuna sintofahamu zilizopatikana kwao. Yeah. Hii ya kwao ilikuwa ni first selection.
Yeah, first.
Yeah. So hii ya kwetu hii ni second ambayo tuliifanya. Tunatarajia kufika mbali sana pwani, yeah. Kufika mbali wale ambao wale washindi watano. Kwa hiyo ya kwao yalisimama kabisa. Ya wa kwanza yalisimama kutokana na mambo yaliyotokeaga ambayo hatuyajui. Yeah.
Okay, kaka hapa wewe ndo ambaye hujashinda popote. Hujashinda. Kwa nini hujashinda? Ni kwamba hujaamua kujihusisha nayo maswala au?
Ndio, sijaamua tu.
Hakuna sababu nyingine ambazo zipo nyuma ya pazia?
Sababu ambayo ipo kwanza, pengine kiwango changu bado hakijafika. Hakijafikia sehemu bado kabisa, bado ningali chini kidogo.
Sawa. Natamani tuliongelee hii nyimbo ambayo mmeimba Atawale. Unajua hii ni nyimbo ambayo watu kila mtu anaimba anavyojisikia. Anapiga makofi, zinapigwa ngoma, twende ili mradi maisha mengine yaendelee. Kwa nini ninyi sasa mmeamua mtengeneze sound ya gita na muwe mnaipiga vitu kama hizo? Yaani hata mzungu akisikia anafikiri labda nyimbo ya kuombea hela, nyimbo ya kusifia mapenzi, kumbe ndo Atawale jamaa. Inatokana
Ya, ni style ya uimbaji na uimbaji unahitaji kujifunza, unahitaji kusoma. Yeah. Kwa hiyo kuna uimbaji wa shule na uimbaji ule wa kanisani.
Mmesomea muziki nyinyi?
Hatujasoma. Hatujasoma kabisa, hatujasoma, ila tuko tunasoma, ndio tunasoma.
Okay.
Yaani tunasoma. Kwa hiyo hichi tulichokisoma ndicho tunafanya.
Ndio ambacho mnakiendeleza.
Tunakiendeleza.
Nimeipenda hiyo. Dada hapa. Kwanza unajisikiaje kwanza wewe ndo mshindi wa kwanza afu kaka yako wa kabla yako ndo mshindi wa amekuwa wa nne huko mbele ya safari?
Nimejisikia vizuri.
Unasikiaje vizuri kumshinda? Unajisikia vizuri kumshinda blaza? Okay, ni sawa hata hivyo. So, unajua yeye mwenyewe amesema asiyekubali kushindwa sio mshindani. Kwa hiyo amekubali kushindwa. Kwanza nataka nichukue comment yako labda kutokana na tasnia ya muziki ambayo inaendelea kwa hapa kwetu. Kuna gospel, kundi za gospel nyingi ambazo zimekuwa zikiibuka kwa hapa. Unahisi wanafeli wapi ili wafanye nyinyi kama nyinyi mnavyofanya?
Wanafeli kwanza ni kuomba Mungu. Sio kwanza ni kutanguliza kwanza Mungu. Ukimtanguliza Mungu, Mungu anakuonyesha njia sahihi. Kwa hauwezi kwenda studio tu kaimba tu bila ushafanya madhambi, ushazini, ushaiba.
Mbona kuzini?
Kweli unategemea kweli uimbe vizuri na mtu abarikiwe.
Mbona kuzini sasa jamani?
Sasa kweli waimbaji waga wanakosea sana hapo. Waimbaji wengi. Na kwa kama ukitaka kuimba vizuri, muombe Mungu pia ukiwa safi. Ili kile ambacho unakitoa kila mmoja akipokee.
Kaka hapa, mtazamo wako ni upi kutokana na maoni aliyotoa dada yetu hapa? Wewe una matazamio gani kutokana na hichi alichokisema yeye?
Ya, kuna ukweli ndani yake. Kuna ukweli kwenye kuomba. Swala la kuomba, yani maombi ni silaha kubwa sana sisi tunafanya gospel. Ni silaha kubwa sana. Bila Mungu hamna kitu. Hamna utakachofanya bila maombi. Japokuwa kuna watu wanapita kushoto. Sema kushoto, watu wanagusa mizizi. Yeah.
Kwamba huna hata demo mshikaji wangu.
Mimi na mke nimeoa.
Nimeoa, Kwa tumejikinga na zinaa mapema.
yeah.
Hiyo tamu. Nataka nichukue na comment yako pia. Unahisi hao wanakwaya ambao wapo, haya makundi ya gospel ambayo yapo, wanafeli wapi ili kufanya kama nyinyi mnavyofanya?
Yeah, niseme tu wanafeli kutokana, unajua katika uimbaji kuna mazoezi. Na kuna kujifunza pia. Ila wengi hawana mazoezi kabisa. Yeah, ila sisi tuna mazoezi sana. Ndio.
Safi. Hiyo na yenyewe nzuri. Miongoni mwa vitu ambavyo nasikia vilikupa nafasi ya kuwa mshindi wa kwanza ni kwamba unaimba na unapiga gita.
Hiyo ni kweli.
Au sasa hivi hupigi tena?
Napiga.
Hebu msogezee gita bana jamani. Unaimba na kupiga gita. Safi sana. Tupate nyimbo nyingine moja. Nyimbo fulani hivi ya maabudu. Alafu ya maabudu basi nisiwapangie. Twende kazi jamani.
Kama si wewe ningekuwa, kama si wewe ningekuwa, umejawa rehema na neema, umejawa rehema na neema, kama si wewe,
kama si wewe ningekuwa wapi? Kama si wewe ningekuwa wapi? Umejawa rehema na neema, umejawa rehema na neema.
Kama si wewe ningekuwa wapi? Kama si wewe, oh, umejawa rehema na neema, umejawa rehema na neema, kama si
Si wewe ningekuwa wapi? Kama si wewe ningekuwa wapi? Umejaa rehema na neema, umejaa rehema na neema.
KASACO TV, we make it happen.